Hatimaye mbunge Mrisho Gambo atoa kauli. Mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo amejibu kilichotokea Februari 24 mwaka 2025 kwenye baraza maalum la jiji la Arusha la kupitisha bajeti baada ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini muda wa uchaguzi utakapofika. Mrisho Gambo kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema kwamba kwa sasa yeye ndiye mbunge halali wa jimbo la Arusha mjini. Kama kuna mtu anatamani asubiri muda ufike, waingie uwanjani aone kama ngoma ya kitoto uwe inakesha. Mrisho Gambo ameendelea kusema kuwa tuna uzoefu wa mambo ya kisiasa wala hatuna wasiwasi wowote, na ukiona mtu anatafuta madiwani anawatengeneza wamuombe agombee. Madiwani wana nafasi yao, wanaweza kumchagua mwenyekiti wa halmashauri au wakamchagua meya, ila mbunge anachaguliwa na wajumbe pamoja na wanachama, yaani wananchi. Kama kuna yeyote yuko tayari, tunamkaribisha, tuko imara zaidi. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo amejibu kilichotokea Februari 24 mwaka 2025 kwenye baraza maalum la jiji la Arusha la kupitisha bajeti baada ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini muda wa uchaguzi utakapofika. Hatimaye Chadema kuzindua kampeni ya kidijitali. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ametangaza ujio wa uzinduzi wa kampeni ya kidijitali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema itakaofanyika Februari 27 mwaka 2025. Akiongea jijini Dar es Salaam, Godbless Lema amesema tarehe 27 tuna tukio muhimu katika chama chetu, tunakwenda kuzindua. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati ya fedha ya chama, ambapo chama kilitengeneza tulipokuwa Bagamoyo. Tunaenda kuzindua mkakati wetu wa kidijitali. Ni mkakati ambao wenzetu watashangaa kwa sababu tumewaacha mbali sana. Akina mzee Wasira, akina mzee Nchimbi hawawezi kufanana na think tank yetu katika kufikiri mambo ambayo tunakwenda kuzindua kuanzia tarehe 27 saa 12 jioni hadi saa 4 usiku. Kesho wakurugenzi viongozi wetu wa habari watasambazia ujumbe kwamba jambo hilo lilifanyika ukumbi gani. Tunaomba wananchi mkaribie, na mkiweza kwenda live kuanzia mwanzo wa tukio hadi mwisho, mtakuwa mmefanya vitu vizuri sana. Hii ni tukio la kufuatiliwa duniani kote. Tunazindua tukio maalum la kufanya kampeni kidijitali na mambo mengine ambayo mtaona siku hiyo. Mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu atakuwa mgeni rasmi. Mwaliko huu ni wa wanachama huu nchi nzima. Baada ya uzinduzi wa kampeni kutakuwa na shughuli nyingine za kisiasa na kutangaza hii ni movement. Siku hiyo mwenyekiti wetu wa chama taifa Tundu Antipas Lissu anaweza kuagusia kidogo mikakati yetu na mingine ya kimataifa. Kwa hiyo mnakaribishwa waandishi wa habari, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnakaribishwa. Hata Nchimbi au Wasira kama hivi wanaviangaliaga, kama atakuwa ajalala wakati huo, anakaribishwa kila mtu kwamba kutakuwa na tukio tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mjumbe wa kamati kuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ametangaza ujio wa uzinduzi wa kampeni ya kidijitali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema utakaofanyika Februari 27 mwaka 2025. Ugonjwa usiojulikana waua watu zaidi ya 50 huko Kongo. Zaidi ya watu 50 wamefariki dunia kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na ugonjwa usiojulikana, hii ikiwa ni kwa mujibu wa madaktari waliopo katika eneo hilo na shirika la afya duniani WHO. Mkurugenzi wa hospitali ya Biloko kituo cha ufuatiliaji afya Senji Ngalebato wameliambia shirika la habari AP kwamba muda kati ya kuanzia kwa dalili na kifo ni saa 48 kwa wagonjwa wengi, na kusema hali hiyo inatia wasiwasi mlipuko wa ugonjwa huo usiojulikana ukitokea mnamo Januari 21, na hadi sasa wagonjwa 419 wameripotiwa ikiwemo vifo vya watu 53. Kwa mujibu wa ofisi ya WHO barani Afrika, mlipuko wa kwanza katika mji wa Baloko ulitokea baada ya watoto watatu kula popo na kufariki ndani ya saa 48 baada ya kuonyesha dalili ya homa na kutokwa na damu. Ikumbuke mwaka jana ugonjwa mwingine usiojulikana ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 100 kusini magharibi mwa Kongo, japo baadaye uligundulika kuwa ni aina kali ya malaria. Ni taarifa kutoka huko Kongo. Hatimaye zaidi ya watu 50 wamefariki dunia kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na ugonjwa usiojulikana, ikiwa ni kwa mujibu wa madaktari waliopo katika eneo hilo na shirika la afya duniani WHO. Madiwani Arusha waomba Makonda agombee ubunge. Madiwani wa baraza la halmashauri katika jiji la Arusha mjini wamemwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda agombee ubunge katika jimbo la Arusha mjini kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025. Madiwani hao akiwemo naibu meya wa jiji la Arusha Abraham Mollel na diwani wa kata ya Nthemi Labola Petro wakiongea kwenye kikao maalum cha madiwani cha kujadili bajeti, wamesema kuwa kwa namna Paul Christian Makonda anavyogusa watu, muda ukifika anatakiwa achukue fomu agombe ubunge wa Arusha mjini. Tunakaa na watu wanasema kwa namna anavyoguswa na watu Paul Christian Makonda, tunakaa na wananchi na wanazungumza mengi zidi yako, ukipendezwa nenda kachukue fomu ya ubunge wa Arusha mjini. Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa Paul Christian Makonda hakujibu chochote baada ya hoja hizo za madiwani, lakini awali wakati akiongea na madiwani hao katika kikao hicho cha bajeti alitoa maagizo kwa mkuu wa wilaya kufuatilia tuhuma ya baadhi ya watumishi wanaodaiwa kufanya upigaji wa fedha shilingi milioni 200. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye madiwani wa baraza la halmashauri katika jiji la Arusha wamemwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda agombee ubunge katika jimbo la Arusha mjini kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2025. Maafisa wa LBL 26 wakamatwa Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kuanzia Februari 18 hadi Februari 27 limewakamata watuhumiwa 26 wakiwemo Najimu Isa Amudu mwenye umri wa miaka 34, mkurugenzi mkazi wa Kigamboni, Atibo Kudra miaka 25 mkazi wa Kinondoni, Fatuma Hamisi miaka 26 mkazi wa Kigamboni na Asumani Sadiki miaka 29 mkazi wa Mabibo kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Taarifa iliyotolewa na polisi imesema watuhumiwa walikamatwa katika maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam ikiwa ni Mbagala, Gongo la Mboto, Tabata, Mbezi kwa Magufuli, Ubungo Riverside na Mabibo, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT ilifanya uchunguzi wa kampuni ya Leo Burnett London maarufu kama LBL inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni na kubaini kuwa kampuni hiyo haina uongozi maalum. Vile vile ufanyaji kazi wake ili uweze kujiunga ni lazima utoe kiasi cha pesa kuanzia shilingi 500,000 na kuendelea ili uwe mwanachama, pia kuchangia pesa na kuwadanganya wananchi kuwa watapata faida kubwa kwa muda mfupi bila wanachama kujiridhisha kuwa namna hiyo katika shughuli ya uendeshaji wake wa kampuni hiyo. Mara upelelezi utapokamilika, watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Pia jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na biashara za upatu mtandaoni bila kujiridhisha kuwa kwa baadhi ya biashara hizo hazina leseni wala vibali kutoka mamlaka ya kisheria zinazohusiana na hivyo vitahatarisha usalama wa pesa zao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kuanzia Februari 18 hadi Februari 27 limewakamata watuhumiwa 26 wakiwemo ni Najimu Isa Amud, mkurugenzi mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Kigamboni, Habibu Kulabdani miaka 25 mkazi wa Kinondoni, Fatuma Hamis miaka 26 mkazi wa Kigamboni na Asmani Sadiki umri ni miaka 29 mkazi wa Mabibo kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Hatimaye UK yasitisha misaada Rwanda, yazuia visit Rwanda. Serikali ya Uingereza imetangaza kuiwekea vikwazo nchi ya Rwanda kwa tuhuma za kusaidia kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikwazo vilivyotangazwa na Uingereza ni pamoja na kusitisha kwa muda misaada ya fedha ya moja kwa moja kwa serikali ya Rwanda isipokuwa misaada kwa watu masikini na wenye uhitaji maalum, kuzuia matangazo ya kutangaza Rwanda katika medani ya kimataifa, kusitisha ushirikiano katika mafunzo ya kijeshi baina ya nchi hizo mbili, pamoja na kususia kuhudhuria mikutano ya kimataifa inayofanyika Rwanda. Uingereza imesema pia kwamba itaendelea kushirikiana na mataifa mengine kutathmini uwezekano wa kuiwekea vikwazo vingine zaidi Rwanda, ikiwemo kuchukua uamuzi huo kama njia ya kuiwajibisha Rwanda kutokana na kuhusika kwake katika mzozo wa Kongo. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Hatimaye serikali ya Uingereza imetangaza kuiwekea vikwazo nchi ya Rwanda kwa tuhuma za kusaidia kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.